Jamani, cha mwisho, tabia hii hapa, kuto kuthamini mchango wa mwingine. Tabia ya kutokuthamini mchango wa mwingine, huko nako kunaua familia na kunaleta uharibifu wa familia na maporomoko ya familia kabisa. Yaani kama hauthamini mchango wa mke ama mchango wa mtu yeyote aliyeko kwenye mazingira yako, manake kunaleta uharibifu wa familia na maendeleo yatakuwa ni changamoto. Hata kama itakuwa ni pointless, isiwe basi direct kabisa kwamba unaongea nini na wewe utumbo tu, unaongea nini na wewe, muone haya, che, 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 che. Hapo umeharibu kila kitu. Wala hata kama kitu ambacho hakiko sawa, lakini basi tu kuna namna fulani ya kukipokea, alafu nitakifanyia kazi, nitakifanyia kazi. Kumbe umeshaona hapa hamna chochote, ila wacha nitakufanyia kazi, nitakifanyia kazi, nipe muda nitakufanyia. Kumbe hamna chochote, unaona hapa ni pointless. Kutokudhamini mchango wa mwingine kunaleta uharibifu wa familia. Lakini pia kukosa muda, kukosa shukrani. Kukosa shukrani. Hivyo ni vitu tunaviongezea tu kwenye hiyo pointi, kukosa shukrani, haushukuru. Kuna wanaume hata akitengewa chakula na mke wake, akimaliza kula ananyanyuka kama limenyanyuka bomu. Hamna cha kwamba asante. Haipo. Ndio iko hivyo. Yaani ha? Huu unashukuru Bwana, wewe sijui amepika kwa amejitahidi vipi. Unaambia kwani kusema asante si wakati hata kama umechukua mwambie tu asante basi inatosha. Yaani umepika, kupika hujapika, kuosha vyombo hujaosha, kutenga hujatenga, kila kitu kafanya yeye, hata kusema asante hakuna. Hapana. Mwambie asante kwa chakula. Mzoeshe hivyo. Hata kama ufanyagi, mzoeshe tu, jiforce basi. Unajiforce tu asante. Unaforce, yani unatengeneza kile. Unajua iko hivi. Shukrani jamani, sio kwamba napenda Mungu tu kushukuriwa. Hata mwanadamu anapenda shukrani. Yaani mtu amekufanyia kitu, asante Bwana, nashukuru sana. Unajisikiaje siku moja mke wako mmefanya labda tendo la ndoa, mmemaliza, akwambia asante baba au asante, mnavyo anapokuitaga au mwananyiji asante hivyo hii, mnajua wenyewe. Mna tena mwana Eliza mwananchi, kwa hiyo wabeja mwana Eliza hivyo. Unajua hiyo. Kuna hamasa fulani, kumbe kuna kitu kimefanyika eti. Yaani unaona kana kwamba kuna kitu kimefanyika hata kama hivyo, lakini kuna kitu kimefanyika. Kwa hiyo tujenge tabia ya kuwa tunashukuru. Tushukuru jamani, shukuru tu, haupotezi chochote. Lakini kukosekana na pongezi, unakosa pongezi. Ukikosa pongezi napo ni tatizo. Mpongeze tu, I say, yani toka nikoe humu ndani ndo leo umebadilisha direct, yani mwelekeo wa kitanda. Nakupongeza sana, asante sana, yani ni mbunifu sana. Hata kama umejua hapa kafanya ovyo, aona kitanda amekielekeza kwenye baridi, yani amekitoa huku kulikuwa na joto, lakini wewe mpongeze kwa wakati ule, lakini sasa angalia namna fulani, lakini hapa napo hata wiki moja, lakini imekaa vizuri, lakini sasa hebu ngoja mimi nikuonyeshe tena na mimi ubunifu wangu mwingine. Nikuonyeshe na mimi ubunifu wangu mwingine. Wewe umebunisha tosha, lakini kwa nini nikuonyeshe ubunifu wangu? Kumbe unambadilisha, unampeleka kwenye sehemu nzuri. Unaona kabisa, nimekuwa naoni huyu, ama naoni kwamba mvua ndio inayoingilia hapa, yeye katuweka hapa. Yani lakini ukimshtua kabisa, wewe hivi hata tu akili ya kuazima huna. Ona sasa hapa. Lakini kutokudhamini kazi za wengine katika familia hiyo, yani ni ongeza tu ya hiyo point, kutokuthamini mchango wa mwingine, kutokuthamini kazi za wengine katika familia, hii nayo inaleta shida pia. Yani inabidi uthamini kazi ya mtu, mchango wa mtu, kitu cha mtu unakithamini. Ukishakithamini basi kinatengeneza uimara na mambo mazuri.